Wimbo fulani hapa ambaye Yahweh aliniwezesha kuimba ili tuweze kutoa maneno katika maandiko ambaye yanaunga mkono wimbo huo kuhusiana na neno la Yahweh katika siku za mwisho. Shalom. Hiyo wimbo najua wengi tumeisikia inaimbwa. Katika siku za mwisho neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu na sheria kutoka Zayuni. Isaya alitabiri mataifa yatapenda jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato. Njoni twende mlimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Zayuni itatoka sheria na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu. Shalom. Kwa hivyo nataka tuende moja kwa moja katika kitabu hicho cha Isaya 2, tusome mstari wa 2 na wa 3. Alafu pia tutaona nabii ambaye anajulikana kama Mika, naye akaweza kutoa ushahidi mwingine. Alafu baada ya kusoma hizo aya mbili, nitapenda kusisitizia jambo fulani ambayo ningependa tukajifunze. Isaya igere mohari wa igere nao aithatu inasema aje? Hauna kitabu ya Kiswahili? Utatusomea tu na Kikuyu. Utatusomea tu na Kikuyu basi. Ndio. Inasema utasoma na hii.
2, 1, 2,
Isaya 2, tuanzie 2 na mstari wa 3.
Nĩ gũgakinya atĩrĩ,
Ati nigugakinya atĩrĩ, kutakuwa hivi kwamba nyakati za mwisho, siku za mwisho,
atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Yahweh gĩakĩtwo,
ati nyumba ya Yahweh iliyojengwa
ule mlima, kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Yahweh yakĩtwo nĩ gĩgatũũgĩrio na igũrũ,
ndio ati itainuliwa juu. Mlima wa nyumba ya Yahweh utainuliwa juu,
ndiyo gĩkĩrũke tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, ndiyo na gũtũũgĩrio gĩkĩrũke ithũngũri iria ingĩ, nacio ndũrĩrĩ ciothe
juu ya vilima vingi. Yes. Nayo mataifa yote
nĩkuo ikomokagĩra,
itaenda na kusema,
na irĩndĩ nyingĩ nĩ igathiĩ kuo ikiugaga ũũ,
ndio. Mataifa mengi yatakwenda na kusema,
ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Yahweh,
njoni twende mlimani kwa Yahweh,
tũthiĩ nyũmba ya Yahweh wa Jakubu,
twende kwa nyumba ya Yahweh wa Yakobo, atufundishe njia zake,
atũrute mĩthiĩre yake, na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake.
nasi tutakwenda katika njia zake.
Nĩgũkorwo Zayuni nĩgũkoima ũtaarani,
Kwa kuwa Zayuni itatoka sheria
o naguo ũhoro wa Yahweh ũhunje uumĩte Yerusalemu.
na neno la Yahweh lihubiriwe kutoka Yerusalemu. Shalom.
Shalom.
Hebu tuone ushahidi wa pili katika kitabu hicho cha Mika 4, tuanzie 1 hadi wa 2. Tunaona inarudia mambo yale yale kwamba katika siku za mwisho. Shalom. Sababu ya mimi kuweza kutaka tukumbushane jambo hili ni kwamba wengine huwa wanasema kwamba Masihi alikuja kufanya nini? Kubadilisha sheria. Shalom. Lakini nataka tuone kwamba Masihi alijua imeandikwa hivyo, na tutaona Masihi alikuja kufanya nini baadaye. Hebu tusomee Mika 4 mstari wa kwanza na wa pili, tupate kupata ushahidi mwingine wa nabii.
No rĩrĩ, matukũ ma kũrigĩrĩria nĩgũgakinya atĩrĩ,
Yes. Ati siku za mwisho,
atĩ kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Yahweh yakĩtwo
mlima wa nyumba ya Yahweh, yes, soma.
nĩgĩgaikara kĩrũmĩtio kĩagarare tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ,
Mlima wa nyumba ya Yahweh utainuliwa juu ya vilima vingine.
ndiyo Na gũtũũgĩrio na gĩtũũgĩrio gũkĩra ithũngũri iria ingĩ.
Ndiyo inuliwe juu kupita zote.
Nao andũ a ndũrĩrĩ nĩkuo makomokagĩra.
Watu wa mataifa ndiko watakakoenda,
Nacio ndũrĩrĩ nyingĩ ithiĩ kuo
na mataifa mengi yatakwenda huko, ikisema kwamba
ikiugaga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩtwambate tũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Yahweh,
twende mlimani kwa Yahweh,
tũkinye nyũmba ya Yahweh wa Jakubu,
tufike nyumba ya Yahweh wa Yakobo,
nĩguo atũrute ũhoro wa mĩthiĩre yake,
ndiposa atufunze kuhusu njia zake,
na ithuĩ tũcoke gũthiaga na njĩra ciake.
nasi tuende katika njia zake.
Nĩgũkorwo Zayuni nĩgũkoima ũtaarani,
Kwa kuwa katika Zayuni itatoka sheria,
o naguo ũhoro wa Yahweh ũtambũke umĩte Yerusalemu.
na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu. Shalom. Nataka tushike neno shalom, neno la Yahweh, word of Yahweh na sheria, law ama Torah. Torah. Haya ndiyo maneno mawili ambayo tunaona kwamba neno la Yahweh linatueleza kwamba katika siku za mwisho mataifa wataenda vikundi vikundi na kuweza kuambia na wengine, njooni twende mlimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Shalom. Pia katika kitabu cha Yeremia 16 tuanzie mstari wa 12. 16 mstari wa 12 inasema vipi? Kuhusiana na mtu ambaye anaitwa Muisraeli. Shalom. Sasa hivi imani nyingi au dini nyingi ni za kupiga Wayahudi ama Waisraeli. Lakini hebu tuone Yahweh anasema vipi kuhusiana na wale Waisraeli ambao waliteuliwa. Tutafanya nini sisi watu wa mataifa? Isaya 16 aya yake ya 12. Oh, Yeremia. Asante.
Ona inyuĩ-rĩ, nĩmwĩkĩte ũũru gũkĩra maithe manyu.
Yes.
902 namba cia magũithia.
Ambayo inasema ikiwa watajifunza kwa bidii. 12.
16:12 Jeremia.
Yes. 16:12. Ikiwa watajifunza kwa bidii. Hebu tusomee tuone kama ni hapo.
Si hapo. Ona inyuĩ-rĩ, nĩmwĩkĩte ũũru gũkĩra maithe manyu.
12:16. 12:16 ikasema vipi?
Haya, 12:16 inasema hivi.
Yes.
Okay. Yeah. Na nĩgũgakinya atĩrĩ,
Ati itakuwa hivi.
atĩ mangĩkeruta mĩthiĩre ya andũ akwa na kĩyo mũno,
Wakijifunza, ikiwa watajifunza mienendo ya watu wangu kwa bidii sana,
na mehĩtage makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa,
na waape katika jina langu, wakisema vipi?
makiugaga atĩrĩ, o ta ũrĩa Yahweh atũũraga muoyo,
Kama Yahweh aishivyo,
o ta ũrĩa nao maarutire andũ akwa kwĩhĩta makĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Baali-rĩ,
kama jinsi nao walifunza watu wa Yahweh kutaja majina ya Baali,
hĩndĩ ĩyo nĩrĩo magaciarithanio na andũ akwa.
hapo ndipo wataweza kusharidhanio. Shalom. Ndio wataweza kufanya nini? Shalom. Kwa Kiswahili wataweza kupandikizwa. Shalom. Ama wataweza kukua grafted. Jeremia 12:16. Umefika hadi ngapi?
12 nimefika 16, 17.
Shalom. Anataka tuongezee andiko lingine. Andiko hilo tunalipata katika kitabu.
Bado wataka 17 nisome.
Soma pia hiyo 17.
Na rĩrĩ, mangĩkaga kũnjigua rĩ,
Yes. Wakikosa kusikia.
hĩndĩ ĩyo nĩngarindũra rũrĩrĩ rũu rũhurio biũ. Ĩ ti-itherũ rũhurio nĩ rũrinũkie o kũrũrinũkia. Ũguo nĩguo Yahweh.
Shalom. Hata nilikuwa nataka tu 16 peke yake. Shalom. Ikiwa watajifunza kwa bidii Njia za watu wangu. Shalom. Kwa hivyo ningependa tuone katika kitabu cha Warumi 3 aya yake ya wa kwanza, wa pili na wa tatu. Shalom. Paulo naye ambaye watu wengi wanajishikilia na Paulo, shalom, wanasema kwamba mimi ni mtu wa Paulo. Paulo alisema vipi kuhusiana na Wayahudi, wale watu ambao walichaguliwa na Muumba wetu Yahweh? Waroma 3 mstari wa kwanza tusome hadi wa 3.
Gũgagĩtuĩka ũguo-rĩ, Mũyahudi agĩkĩrĩte andũ arĩa angĩ na kĩ?
Yes. Myahudi ana ziada gani?
Ona kana ũhoro wa kũrua-rĩ,
Na yes, kutairi kwa faa nini?
kwĩna ũguni ũrĩkũ?
Yes.
Hĩ, ũguni no mũnene na njĩra ciothe.
Faida ni kuu sana.
Ndiyo. O mbere nĩ ũndũ Ayahudi nĩo matuirwo aramati a mauge marĩa ma Yahweh.
Kwanza ni kwamba Wayahudi walipatiwa mausio ya Muumba wetu.
Ona gwagĩtuĩka atĩ amwe ao makorirwo matarĩ a kwĩhokeka-rĩ,
Hata ikiwa kuna wachache ambao hawakuaminika,
githĩ ũhoro wao wa kwaga kwĩhokeka wahota gũthahia wĩhokeku wa Ithe witũ?
je, kule kutoamini kwa wachache wao kunaweza kufanya? Yes, endelea.
Hĩ, kũroaga gũtuĩka ũguo.
Yes.
Yahweh arotuĩka no wa ma,
Yawe nawe wa kweli
na mũndũ o wothe atuĩke wa maheni,
na kila mtu awe wa uongo,
o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ,
kwa kuwa imeandikwa hivi.
gũtuĩke atĩ wee wagwata kwaria nĩ kĩhooto ũrĩ nakĩo, kũhotana ũkĩhotane hĩndĩ ĩrĩa ũngĩcirwo nawe.
Yes. Yes. Shalom. Kwa hivyo tunaona hata Paulo anasema kwamba hata ikiwa ni wachache walikosa kusikia ama kuamini, si kwamba wote waliondolewa. Shalom. Ukiendelea kusoma hapo atapeana mfano wa nabii ambaye alikuwa anaitwa nani? Elijah. Elia alisema kwamba, shalom, amuondoe yeye kwa sababu ni yeye tu nabii wa kweli ambaye amebaki. Shalom. Kwamba kuna watu ambao wana nini? Shalom, wanatafuta moyo wake. Yahweh akamwambia kwamba kuna watu ambao hawainamii sanamu ile. Shalom. Na akakuwa ni mtu wa kuendelea kukaa. Shalom. Kwa hivyo kwa wale wachache kutoamini kwao, kwa sababu maandiko inasema wachache, kwa sababu tukiona katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa 38 kuendelea hapo hadi 42, neno la Yahweh inasema kwamba katika siku hiyo ya Pentekosti kulibatizwa Wayahudi ngapi? Wayahudi wanaume 3,000. Shalom. Kwa hivyo ni watu wengi sana ambao waliweza kupokea neno la Muumba wetu. Shalom. Kwa hivyo tunaona kwamba neno lile la Yahweh pia ni kwa Wayahudi. Utasikia kuna watu wanasema saizi hakuna Myahudi hata mmoja ambaye ameamini. Shalom. Lakini haya yote ni kwa sababu ya huyu mnyama wa nne ambaye anajiinua. Shalom. Katika kitabu cha Danieli 7. Yes? Danieli 7. Nilikuwa tu nataja hiyo Matendo ya Mitume 2, tuanzie 28, 38. Unaweza soma hata. Unaweza kutusomea 38 hadi 40, 41. Ndio.
Nake Petero akĩmera atĩrĩ, mwĩrirei mũcoke mũbatithio o mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yahshua Hamasia,
Petro akawaambia, tubuni mbatize kwa jina la Yahshua Masihi
nĩguo muoherwo mehia manyu,
ili mpate kusamehewa dhambi zenu
na nĩ mũkũheo kĩheo kĩa Roho ũrĩa wa ma.
na mtapokea Roho wa kweli,
Nĩ gũkorwo nĩ inyuĩ na ciana cianyu mwĩrĩirwo kĩĩranĩro kĩu,
kwa sababu ahadi hii ni kwenu na watoto wenu
ona arĩa othe marĩ kũraya,
na hata wale walioko mbali. Shalom. Kwanza tunaona ahadi hii ni kwenu. Kina nani hao?
Wayahudi wale.
Wayahudi ndio.
Ndiposa Mwokozi katika kitabu cha Yohana 4:20 anamwambia, tusienda kule, mwanamke Msamaria kwamba wokovu, maana wokovu watoka wapi?
Ndio. Ndio.
Kwa Wayahudi.
Wayahudi.
Mesia mwenyewe ni Myahudi na yeye ndiye wokovu ambao nasi sisi watu wa mataifa tunamwendea Mesia.
Wokovu kabisa.
Shalom. Na kusema kwamba wokovu unatoka kwa Wayahudi si kusema kwamba Wayahudi sasa wanatupwa wote, ndiposa sisi watu wa mataifa tujisifu. Shalom. Paulo katika kitabu cha Warumi 11 mstari wa ngapi? Tusijisifu. Shalom. Tusijisifu ikiwa tutaokolewa na baba yetu Yahweh. Tuseme kwamba wale walipotupwa ili sisi tu tupate nafasi. Shalom. Bali tunyenyekee, kwa sababu wale Yahweh anasema ni ugumu umewapata kwa muda mchache. Shalom. Hivyo katika kitabu cha Zekaria, tusome Zekaria 8:24 ili tuone watu wa mataifa wale ambao wanajiitanisha na Wayahudi ama hata wengine wanasema kwamba hao ni Wayahudi, kama kuna makosa.
10:92. Namba cia magũrũ-inĩ 10:92.
Yes. Zekaria 8 aya yake ya 24.
8:24.
Yes.
Naam, yasema hivi.
Ehe.
Imepotea. Oh.
Zekaria 8:24.
24. Naona kama imefika 22.
Ona ithuĩ nĩtũnyitĩte gĩcora.
Ndugu yangu. Yawe.
Ehe. Nine, hebu angalia.
Yahweh mũnene wa ita ekuuga ũũ, matukũ-inĩ macio nĩ gwakinya atĩrĩ, atĩ andũ 10 moime.
Yes. Hiyo ni verse gani?
Hiyo ni 23, haijafika 24.
Au verse 23. Ehe, soma.
Yahweh mũnene wa ita ekuuga ũũ, matukũ-inĩ macio nĩ gwakinya atĩrĩ, atĩ andũ 10 moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ,
Yes. Yes. Watu 10 wametoka katika mataifa mengine
o iria irĩ mĩarĩrio yacio mwanya,
ambayo ina lugha zao tofauti,
nĩ makanyita gĩcora kĩa nguo ya mũndũ Mũyahudi,
watashika pinde ya vazi ya mtu aliye Myahudi wakisema,
makiugaga atĩrĩ, nĩtũtwarane nawe,
tutaenda nanyi
nĩ ũndũ nĩtũiguĩte atĩ Yahweh e hamwe na inyuĩ.
kwa kuwa tumesikia kwamba Yahweh yu pamoja nanyi. Shalom. Ona ithuĩ nĩtũnyitĩte gĩcora ya nguo ya Mũyahudi wa Yahweh, tũciarithanio nao na maathani ona ũira na wĩtĩkio atũmwo.
Kĩa nguo ya Mũyahudi wa Yahweh oi Mwathani na wĩtĩkio wa Yahshua.
Shalom. Kwa hivyo wa Mesia, shalom, hata kama hatutajiitanisha na Wayahudi, kuna wale ambao pengine wanaenda hadi wanafika ile point ya kusema hao ni Wayahudi. Shalom. Wale watu tusikuwe na vita nao. Shalom. Ukishikanishwa na mtu si mnakuwa kitu moja? Shalom. Na mkikuwa kitu moja unaweza ukajiitanisha na yeye, na hapo hakuna makosa. Ni ikue kwamba wewe umejishikanisha na yule Myahudi ambaye hamwamini Mwokozi. Shalom. Kwa sababu hapo kutakuwa na shida. Shalom. Lakini ikiwa wamejishikanisha na Myahudi wa Yahweh. Shalom. Myahudi ambaye aliweza kumkubali Yahweh, akakubali neno la Yahweh. Sio Myahudi ambaye aliambatana na maneno ya Mafarisayo na waandishi na wazee. Shalom. Kwa hivyo Wayahudi, uadui ule uliondolewa na Mwokozi wetu Yahshua Masihi. Kama jinsi huwa tunasoma katika kitabu cha Waefeso, Waefeso 2 mstari wake wa 15, tukianzia 11 pale, ndio tunaona Mwokozi, tunaona Paulo Anashuhudia Waefeso na anatushuhudia na sisi ya kwamba zamani zile sisi tuliokuwa watu wa mataifa ambayo tunaitwa wasiotahiriwa, kwamba zamani zile hatukukuwa na amri, hatukukuwa na Yahweh duniani. Shalom. Lakini kwa Masihi wetu Yeshua, shalom, tunapata nini? Tunapata amri. Kupitia Yeshua tunapata hiyo sheria. Kupitia Yeshua tunamjua hata Yahweh. Shalom. Kwa sababu sheria ya kwanza kabisa kwa zile ambayo kuna watu walipanga wakasema ni 613 ambayo sijawahi kuzipitia zote, lakini sheria ya kwanza ni ya kumpenda Yahweh. Shalom. Kwa zile 613 ukisoma utaona ile sheria ya kwanza inaongelea kuhusiana na upendo kwa Yahweh. Shalom. Na hata sehemu ya kwanza ya amri 10 tunaona inahusiana tu na kumpenda Yahweh. Shalom. Sasa zile sheria ambazo tuziko pale ni za kukuelezea kwa sababu haujui. Shalom. Utafanya vipi jina lake na mambo hayo mengine yote unafundishwa. Shalom. Kwa sababu Petro akaandika akasema wale watu wasio na elimu. Shalom. Wale wasio na elimu. Petro wa pili 3:16. Kuanzia 15 Petro huwa anasema kwamba ndugu yetu Paulo ameandika waraka, nyaraka ambazo watu wengi hawafanyi nini? Hawazielewi. Na kwa njia hiyo wanatangua tangua, shalom, wanatangua tangua maandiko wakijishikanisha na Paulo. Shalom. Kwa sababu ya kufanya nini? Kukosa elimu. Ukisoma pia katika kitabu kingine cha Wagalatia, sijui ni 4 mstari wa ngapi, huwa inasema kwamba hivi Torati imekuwa kiongozi. Shalom. Imekuwa kiongozi ama imekuwa mwalimu wa kutuleta katika Masihi. Shalom. Kwa hivyo sasa hatuhitaji kiongozi. Shalom. Ni kumaanisha sasa hatuhitaji Masihi na hatuhitaji sheria. Ni kwamba ukishika ile sheria uone kwamba haufanyi kama unasukumwa. Shalom. Si neno la Yahweh linatueleza kwamba nitazitia katika mioyo zenu. Shalom. Ili mioyo yenu iwache kuwa migumu. Hiyo ni kitabu kigani? 26:36 kuendelea hadi. Kitabu hicho ni cha Hezekieli. Ni Hezekieli 26 kuanzia 36, kwamba nitawatia moyo wa nyama wapate kutii sheria zangu. Shalom. Kwa hivyo Yahweh anapokufundisha zile sheria zake, wakati unajua Mwokozi alikuja kuzifanya nini? Si kuzimaliza, kuzitia nguvu. Na version zingine zinasema to complete, kumaanisha zamani ilikuwa incomplete, ilikuwa ni kama nusu. Shalom. Na watu wengi huwa wanafanya kukosea kwa sababu wanasemanga kwamba agano ndio nini? Ndio torati. Ni vizuri kama tukiweza kutofautisha mambo haya mawili. Kuna agano. Agano ni nini? Agano ni maelewano ya watu wawili au zaidi. Na agano la kwanza ilikuwa na Yahweh na mtu anaitwa Abrahamu. Shalom. Kukakujia agano zingine na zingine, na kila agano ilikuwa inafanya nini?
Inatiwa muhuri na damu. Shalom. Kwa hivyo hapa agano la kwanza ndio ilikuwa kuukuu. Agano la kwanza likaisha. Lakini agano la kwanza si kitabu cha Kutoka ukuje hadi Malaki. Agano ni zile maagano ambayo zilikuwapo hapo zamani ambazo zilikuja kukua kuukuu. Na ni zile ambazo tuliwahi soma the ceremonial law. Zile sheria ambayo hata Paulo anapoandika kwamba agano ilikuwa kuukuu, anaelezea. Anasema kwamba damu ya kondoo ingeweza kufanya hii maneno? Haiwezi. Shalom. Anatoa mfano. Kwa hivyo sio torati iliweza kufanya nini? Kuisha, bali ni ile agano, ile damu ya kwanza iliweza kuisha. Ndiposa hata sasa hivi tunaposherehekea Pasaka hatuchinji. Shalom. Kwa sababu Pasaka wetu amefanya nini? Amekwisha kutolewa. Agano lile la kwanza lilikuwa la wanyama wa kuchinja. Shalom. Na katika agano lile likatupatia msingi. Shalom. Torati inakaa kama msingi. Kama sasa hivyo wakati ule kulikuwa na sheria kama ya Pasaka. Mtu wa mataifa asifanye nini? Asiweze kula Pasaka. Na Pasaka wetu ni nani? Masihi. Na Masihi akaleta kwamba kila mtu anaweza. Shalom. Ndiyo, bora akuwe amefanya nini? Amebatizwa. Shalom. Kutahiriwa kwa roho. Shalom. Kwa sababu kuna kutahiriwa mara, kuna kutahiriwa kwa roho na kuna kutahiriwa kwa mwili, ambayo sasa hivi tunaangalia ya roho, lakini hatujasema watu wasitahiriwe ya mwili. Shalom. Kwa sababu tukisema hivyo tutavunja ile agano, ile amri. Shalom. Ni amri. Ni amri na ni agano. Shalom. Kwa sababu Yahweh alimwambia hivi Ibrahimu, hii ni agano ya milele. Shalom. Na mtu anaitwa Musa, kuna jambo ambayo watu huwa hawagundui. Shalom. Kisoma katika kitabu cha Kutoka 4 mstari wa 24, kisoma mbele kidogo. Kuna wakati ambapo Musa, wakati Yahweh alimuita na kumtuma kule Egypt kuweza kuokoa wana wa Israeli. Unajua Musa hakukuwa amemtahiri mtoto wake. Shalom. Alipotoka Midiani, Yahweh akataka kumuua. Ukisoma, hebu tusomee 4
Bibi yake ndiye alichukua jiwe.
Kutoka, tusomee Kutoka 4 mstari wa 24. Dhama inya ndiyo 4, tuanzie 24. Ndiyo.
Twambĩrĩrie 24 eh?
Yes.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa maarĩ njĩra magĩthiĩ, makinya kĩraaro-inĩ, Yahweh akĩmũtũnga.
Ikawa walipofika mahali ya kulala, Yahweh akamkujia.
Ndiyo,
Yes.
akĩenda kũmũũraga.
Akataka kumuua.
Nake Sipora akĩoya kahiga ka mũthemba wa rwenji rwa ngoma,
Zipora akachukua kajiwe,
akĩruithia mũriũ nako.
Akaweza kumtahiri mwanawe nacho.
Nako gakonde kau agĩgaikia magũrũ-inĩ ma Musa,
Akaweza kutupa kareka ngozi kwa mguu ya Musa.
akiuga atĩrĩ, nĩwagĩtuĩka mũhikia na njĩra ĩyo ya thakame.
Akasema vipi? Umeweza kuwa mume wangu kwa njia hiyo ya Tohara. Shalom. Kwa hivyo tunaona pale kwamba hata kama hatutalazimisha, hata kama maandiko inasema hii maneno si ya kulazimisha. Shalom. Kwa sababu hawezi ukaambia mtu hawezi kula Pasaka kwa sababu ya tohara hiyo ya mwili. Shalom. Hiyo inakuwa ni ya mtu mwenye. Shalom. Ya mtu mwenyewe ajue kama ataweza kutii ama hata.
Hata ti.
Ile makosa wale Mafarisayo walikuwa wakifanya ni kusimama na hasira, shalom, na kusema ni lazima. Shalom. Ni kweli ilikuwa lazima, lakini watu wakikuja wasikie huku ni lazima tukatwe, si wanatoroka? Kwa hivyo hii ni kitu lazima yawe mwenyewe aweke kwa moyo wa huyo mtu, huyo mtu mwenyewe atake kufa. Lakini ile ambayo tunaangalia sana sasa kulingana na maandishi ya Paulo ni kwamba kufanyike ubatizo, tohara ya moyo. Hiyo ingine si kuna mahali aliandika tumpendeze Yahweh kwa mwili na roho. Shalom. Lakini ile ya maana ili mtu aweze kuqualify kupokea Pasaka wetu ambaye ni Masihi ni hiyo ubatizo. Shalom. Kwa hivyo tunaona kwamba hiyo sheria ya Yahweh ikakuwa hivyo, na mambo mengi sana ambayo yameandikwa katika neno hilo la Yahweh. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tukaona katika maandiko hayo kwamba neno la Yahweh litatoka Yerusalemu na sheria
Yerusalem. Kutoka Zayuni.
Zayuni. Shalom.
Shalom.
Na tukaona Paulo, shalom, kama mtume wa watu wa mataifa akitueleza kwamba Myahudi ana ziada gani.
Shalom. Ndio. Ndio. Ndio.
Shalom. Kwamba ni wale waliopatiwa mausia.
Ndio.
Na tukaona kwamba kupitia nabii Yeremia ni kwamba tukijifunza kwa bidii, shalom, ikiwa watajifunza njia za watu wangu kwa bidii,
Ndio. Naam. Shalom. Bidii.
ndiposa wataokolewa. Shalom.
Kweli.
Kwa hivyo ni lazima kwamba tujue Mwokozi wetu Yahshua alikuja kufanya nini. Hebu tusome katika kitabu hicho cha Mathayo 5, tuanzie mstari wake wa 17 hadi mstari wa 20. Alafu pia tutakuja tuone wale Mafarisayo kidogo jinsi walivyosema na Mwokozi wetu alisema vipi kuhusiana na Mafarisayo.
Tigagai kwĩgereria atĩ ndokire gũtharia watho kana mohoro ma anabii.
Kwamba msidhani ya kuwa alikuja kutangua Torati au manabii, si kuja kutangua lakini kutimiliza.
Ndiokire kũmatharia no kũmahingia.
Shalom. Kutimiliza, yani kuifanya iwe complete. Endelea. Yani ni kama ilikuwa nusu, haikukuwa imeelezewa vizuri kwa upande wa kiroho. Shalom. Kwa sababu wakati Mwokozi anazungumza na yule mwanamke Msamaria pale mtoni, anamwambia waabuduo watamwabudu Yahweh kwa roho na kweli. Shalom. Zamani walikuwa wanashika hiyo maneno kimwili sana. Shalom. Kwa hivyo Yahshua akakuja sio kuondoa, shalom, sio kuondoa ile sheria, bali kuwaonyesha on the other side ya kiroho. Shalom. Endelea mstari wa 18.
Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ na ma,
Kwa hivyo nawaambia hivi kwamba
atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa igũrũ ona thĩ igathira,
hata mbingu na nchi itakapopita,
hatirĩ kairia kai
yodi moja wala nukta moja
kana gakururo gati gagathira watho-inĩ ona rĩ.
itaondoka katika sheria hata lini. Shalom. Dunia, mbingu na nchi imeisha?
Na bado
Haijaisha. Kwa hivyo sheria yawe bado hii.
ipo
Anaendelea kusema vipi?
nginya maũndũ mothe maguo makahingio.
Hata mambo yake yote yatakapotimizwa.
Timia ndiyo.
Hakĩrĩ ũguo rĩ, o mũndũ ũrĩa wa kwagarara rĩathani rĩmwe rĩa maathani macio,
Ikiwa hivyo, yeye atakayevunja jambo kidogo sana katika amri hizo,
ona rĩ nyinyi mũno,
yes, hata hiyo ndogo kabisa,
arutage andũ gwĩka ũguo,
na afundishe watu sheria iliisha, mtoke katika utumwa, na kumbe anaingisha watu kwa utumwa.
mũndũ ũcio nĩagatuo mũnyinyi kũrĩ arĩa angĩ ũthamaki-inĩ wa Zayuni.
Mtu huyo atafanywa mdogo sana katika ufalme wa Yahweh. Shalom.
No rĩrĩ, shalom.
Hiyo ni kumaanisha vipi?
Naam.
Akifanywa mdogo kabisa ni kumaanisha hana sehemu.
Hapo hayupo pale.
Shalom. Hayupo pale.
Ndio.
Kasehemu kadogo kabisa, kwani Zayuni, Ufunuo 21 mstari wa 27 huwa inatueleza vipi? Hakuna kitu chochote kilicho najisi ama kilicho kiongo kitafanya nini? Kitaingia mle mjini, katika mji mpya wa Yerusalemu. Shalom. Kwa hivyo huyo mtu ni kama hatakuwa na nafasi kabisa katika ufalme wa Yahweh. Shalom. Endelea.
Okay. No rĩrĩ, ũrĩa ũrĩmaiguaga
Ehe. Yeye atakayesikia
na amarutanage,
na afundishe na wengine,
mũndũ ũcio nĩagatuo mũnene ũthamaki-inĩ wa Zayuni.
mtu huyo atafanyika mkubwa katika ufalme wa Zayuni.
Ndio.
Endelea.
Nĩmũiguĩte atĩ andũ arĩa a tene nĩmerirwo ũũ.
Shalom. Kuna verse umeruka, verse 20.
Okay, kweli kweli. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũthingu wanyu waga gũkĩra ũrĩa wa andĩki marũa
Ehe. Naambia hivi, ate ũthingu wanyu waga gũkĩra andũ arĩa andĩki marũa
ona wa Afarisai,
na Mafarisayo,
mũtigatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ ona atĩa.
hamtaingia katika ufalme wa mbinguni hata vipi. Shalom.
No, shalom.
Hapo ndio watu huwa wanasahau. Shalom. Kwamba haki yenu, your righteousness, haki yenu ikikosa kupita ya Mafarisayo, hamtaingia kamwe. Shalom.
Shalom.
Hamtaingia kamwe.
Kamwe.
Kwa sababu Mafarisayo walikuwa wanafanya nini? Masihi alizungumza kidogo kuhusiana na wale watu wanaitwa Mafarisayo katika kitabu, sijui ni Mathayo 14 ngapi, ambaye huwa anasema Mafarisayo huwa wanasema lakini hawatendi. Shalom. Kwa hivyo sisi hebu tafuta hiyo andiko, inaweza kuwa nzuri. Ati mambo yote watakayowaambia yashikeni. Shalom. Lakini msikue kama wao. Yes, umeipata? Shalom. Kwa hivyo tunaona tukipata hilo andiko tutaweza kujikumbusha, lakini iko nafikiri ni hiyo Mathayo 14. Kwa hivyo tunaona pale kwamba mambo yale ambayo Mafarisayo walikuwa wanasema mambo pengine ni ya ukweli, lakini makosa ile wale watu Mafarisayo walikuwa wanafanya, wanaongezea na maneno ya tamaduni zao wenyewe. Shalom. Ama za wazee, kama jinsi tulivyosoma wakati fulani katika kitabu cha Marko 7 kuanzia 1. Tukaona kwamba wanasema lazima munawe mikono, ukienda sokoni mtawadhe, na mambo kama hayo na mengine na mengine. Shalom. Kwa hivyo kama wale Mafarisayo watasema kitu ambacho kiko kwa maandiko, tunaelezwa kwamba tufanye, lakini tusikue kama wao. Umeipata?
Bado tuendelee, tutapata.
Kama hakuna tutaipata baadaye. Shalom. Kwa hivyo tunaona katika mambo hayo maandiko inatueleza kwamba sheria ya baba wetu Yahweh haitafanya nini? Haitaisha hata mbingu na nchi itakapofanya nini? Itakapoondoka. Hebu tuone na mitume pia walifanya vipi? Warumi 3 mstari wa 31.
Warumi Aroma na 3 muhari wa 31. Yes. Je, mitume walishuhudia Masihi kwa mambo yale yale ama walifunza mambo mengine tofauti?
Tofauti.
Yes.
31 inasema
Yes. Na usisahau,
nianzie 30 ama 31 Tatu.
yes, anzia, unaweza anzia hata 30 lakini enda tu 31.
Tukiuga ũguo rĩ, githĩ ũhoro ũcio wa wĩtĩkio nĩ gũthahia tũgũthahia ũhoro wa watho naguo?
Yes. Je, kwa sababu ya imani hiyo tutaweza
Kunajisi.
kuibatili sheria?
Ndio. Naam. He kũroaga gũtuĩka ũguo. Ũrĩa kũrĩ nĩ kuongerera tũkuongerera watho hinya.
Kwamba kinyume ya hicho ni kuipa sheria hiyo nguvu. Shalom. Kwa hivyo ile kitu mitume walifanya ni kuipa sheria ile ya Muumba wetu nguvu. Shalom. Shalom.
Shalom, shalom, shalom.
Hata Paulo akihubiri katika watu wa Korintho, shalom, akizungumzia kuhusiana na mambo na utaji, kitu ambacho anaonyesha ni kwamba utukufu uliokuwapo zamani hauwezi ukalinganishwa na utukufu ambao uko sasa hivi. Shalom. Utukufu ambao ulikuwako katika agano hiyo ya zamani, akizungumzia mambo ya kufunika na kufunua utaji. Shalom.
Naam.
Kwa hivyo ile kitu Masihi alikuja kufanya ni kuifanya hiyo sheria sijui kucomplete kwa Kikuyu tutatumia neno gani?
Ya.
Tikohingia kuna shalom, kuifanya ikuwe full, kuihorereria. Shalom. Kuhingia. Shalom. Kuhingia ni kutimiza, lakini nataka ile neno kutimiliza kwa Kikuyu. Tikorekereria. Yes, kurekereria. Shalom. Kwamba ilikuwa haijakamilika, anaipatia nguvu. Shalom. Akawekira hinya na maũndũ ma kiroho. Shalom. Kwa sababu zamani mambo ya kiroho ilikuwa imeelezewa lakini kwa ufupi sana. Shalom. Yahshua akakuja akaelezea zaidi, kama hiyo amri ya usiue. Hatuwezi tukafuta hiyo kutoka ambayo inasema usiue. Shalom. Hatuwezi tukafuta hiyo, tunaongezewa wisdom kutoka kwa Yahweh kwamba hutaua. Shalom. Hautaua mtu natural, yani physically, lakini sasa hapa tena hautachukia, kwa sababu kuchukia tena kunakuwa ni uaji. Shalom. Lakini kama aliondoa wadho ama aliondoa hiyo amri, ni kumaanisha sasa tunaweza ua. We muue tu, lakini hujamchukia. Hiyo maneno inapelekana kweli? Shalom. Kwa hivyo
Sasa ndio kugumu maana unaweza kosa kumuua kimwili lakini muue kiroho.
yes, ndio umuue kiroho kwa ile jinsi ya kumchuki. Hebu tusome pia Paulo yule yule ambaye watu wengi huwa wanajitetea naye, wanasema ni wa Paulo na wanakataa sheria. Paulo anasema vipi kuhusiana na Torati? 7:12 Aroma 7:12 inasema vipi?
7:12
7:12.
ĩkauga atĩrĩrĩ,
Yes.
Gũgagĩtuĩka atĩ watho guo nĩ mũtheru,
Yes. Ati kwamba sheria ni mzuri
ona rĩo rĩathani no rĩtheru,
na hata amri ni mzuri
na nĩ rĩa ũthingu,
na ni ya utakatifu na
na nĩ rĩega.
ni njema. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo sheria ni nzuri Torati ni nzuri, ndio inatuonyesha njia ambayo tutapitia ili tuweze kufika Zayuni. Shalom. Tutongoragio nĩ maathani ikũmi o ta ciana cia Isiraeli, matongoririo nĩ maathani ikũmi.
Isiraeli nginya magĩkinya Kanani.
Haleluya. Kwa hivyo hapo waliongozwa na amri hadi wakafika wapi?
Kanani.
Kanani. Na sisi tunapofuata na kutii hiyo amri kwa njia ya kiroho tena zaidi, tutafika Zayuni.
Zayuni ndo.
Shalom. Tutafika Zayuni. Shalom.
Shalom.
Katika raha ya milele na milele.
Lele lele.
Hiyo ya wana wa Israeli ilikuwa tu kionjo, kwa sababu hata katika kitabu cha Waebrania tunaona Abrahamu alikuwa akitazamia mji ambao mwenye kubuni na kujenga ni Yahweh.
Yo yo yo. Ndio. Ni Yahweh.
Shalom. Kwa hivyo sasa hapa hivi ni kwamba tunaposhika kunayo thawabu, na hicho ndicho kitu ambacho mwovu shetani anapigana nacho, kwamba tusishike, ili yeye anapoanza kushikwa na kutupwa katika lile ziwa, kwa sababu katika kitabu hicho cha Ufunuo 20, joka na mnyama na nabii yule wa uongo wanaposhikwa na kutupwa katika ziwa la kwanza la moto, shalom, wanapofanyiwa hukumu kwanza na kutupwa, kwa hivyo tunaona hata shetani atahukumiwa.
Shalom. Ndio. Ndio. Uongo. Moto. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yeye hafurahii wakati wewe unaenda kupata kile kitu kizuri kwa jinsi ya kushika sheria ama kwa jinsi ya kushika amri ya Muumba wetu, ambaye katika kitabu cha Yohana, Yohana wa mbere nĩ igĩrĩ thoma ithatũ kwenda ithe witũ, si hapo 5:3, ambayo inasema na maathani matirĩ thĩna, yani kwamba amri zake sio nzito.
Ndio. Ndio. Kanata.
Shalom. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 3. Kwa hivyo inaweza kuwa nzito ikiwa utapumbazwa na shetani, ushike tamaa ya dunia hii, uanze kujipenda, uone hata nikikuja Sabato natupa waka, ningeenda nifanye kazi ningetajirika.
Wakati.
Sivyo ndio watu huwa wanajidanganya. Shalom. Kwa hivyo unaona hiyo mambo ni ngumu sana. Mimi nikose kuajiriwa na wengine wanaajiriwa kwa sababu tu ya Sabato. Unaona ni kama ni mzigo. Shalom. Lakini Yahweh ana njia zake ambazo atakuongoza wewe kama mtu wake, na hautaweza kukosa. Shalom. Ataweza kukuja na kukusaidia na utafanya zile kazi zingine, na atakubariki katika kazi ya mikono yako. Shalom. Kwa hivyo pale tunaona ukitaka, usipokubali kupumbazwa na yule mwovu. Shalom. Kama Paulo anapozungumza katika kitabu cha Waebrania 8, ni 8 ama ni 4 mstari wa 8? Shalom. Waebrania ni 4 mstari wa 8 ama ambayo inazungumzia kuhusiana Sabato. Imesalia raha ya Sabato kwa wateule. 9 mstari wa 8. 4 mstari wa 8 na 9. Anzia.
9, 4, 9, 4.
Anza na hiyo 4.
4.
Ndio.
Yasema hivi, nĩyo yarĩ na kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa gĩa gũcinĩrwo ũbumba. Ai, Wahibirania
Si hapo. Hebu 4 soma 8 na 9. 4, 4, 9. Anzia 8.
yasema hivi,
Yes.
nĩ gũkorwo Yoshua angĩamakinyirie kĩhurũko-inĩ kĩu, Yahweh ndangĩacokire kwaria thutha ũcio ũhoro wa mũthenya ũngĩ.
Shalom. Ikiwa Yoshua aliwafikisha katika pumziko, Yahweh hangezungumzia kuhusiana na pumziko lingine.
Pumziko hili ndiyo siku kweli.
Ehe, endelea.
Tondũ ũcio gũgagĩtuĩka atĩ andũ a Yahweh nĩmatigarĩirio nĩ thabatũ ya kũhurũka.
Kwa hivyo watu wa Yahweh wako na sabato ya kupumzika, wamebakishiwa sabato ya kupumzika. Ehe.
Amu mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũtonya kĩhurũko-inĩ gĩake
Yale ambaye atakayeingia katika pumziko lake
nĩahurũkĩte onake agatigana na mawĩra make,
anapumzika na kuacha mambo ya kazi zake,
o ta ũrĩa Yahweh ahurũkire
kama tu jinsi Yahweh alipumzika.
agĩtigana na mawĩra make.
Kwa hivyo hapo wanazungumzia kazi. Shalom. Kazi ambazo huwa tunafanya kunakuwa na pumziko. Shalom. Hebu enda 6. Kuna mahali inasema ikiwa hamtafanya mioyo yenu migumu. Hebu anzia hapo 6.
Tondũ ũcio rĩ,
Ehe.
kuona atĩ nĩgũtigarĩte ũndũ wĩranĩirwo atĩ ũndũ andũ amwe nĩmagatonya kuo, nao acio mahunjĩrio ũhoro ũcio mwega o mbere nĩmagire gũtonya nĩ ũndũ wa kũrema rĩ,
Ehe. Walikosa kuingia kwa sababu ya kufanya nini?
kutotii.
Korema, kutotii. Shalom.
Ndio
Wana wa Israeli hapo ndio wanazungumziwa. Walipokataa kuingia katika kushika sabato. Shalom. Tunaona walikuwa wanafukuzwa wanaenda katika nchi nyingine ili Yerusalemu ifanye nini?
ingine
Ipate kuwa ukiwa, upumzike, mji upate kufanya nini?
ipate ndio uvamiwe kupumzika.
Kupumzika sabato. Hivyo nasi tunaambiwa vipi? Endelea.
Niendelee.
Ehe.
Nikinyetie kwe.
Ulikuwa umeanzia 6.
Oh, Yahweh nĩacokire agĩtua mũthenya mũna.
Ehe.
Nimeenda sana.
Ndio.
Oh, Yahweh nĩacokire agĩtua mũthenya mũna
Ndio, Yahweh alitenga siku fulani.
akiuga na kanua ka Daudi matukũ maingĩ mathira atĩrĩ, ũmũthĩ o ta ũrĩa kũigĩtwo o mbere rĩ,
Ndio. Ehe. Ehe, leo hivi kama jinsi kulivyosemwa zamani,
ũmũthĩ mwetĩkĩra kũigua mũgambo wakwa,
mkikubali kusikia sauti yangu,
tigai kũũmia
muache kufanya nini?
ngoro cianyu.
Kufanya migumu mioyo yenu. Kwa hivyo siku ya leo unaposikiza neno, unawacha kufanya nini? Kufanya mioyo migumu. Shalom. Si kumaanisha kila siku ya leo ni sabato. Kwa hivyo tukifika kesho Sunday, tukisoma hiyo andiko tuseme siku ya leo. Kwa hivyo hiyo siku ya leo sio sabato. Wakati unaposikia hiyo neno, siku hiyo ya leo, leo hiyo ndio sasa unakuwa umefanya nini? Unawacha kufanya mioyo migumu. Shalom. Kwa sababu hata kitu ambacho Masihi alizungumza, kuna sheria zingine, shalom, ambazo Yeremia huwa anasema walipatiwa ambazo hazikuwa nzuri. Kwa sababu gani? Ya ugumu wa mioyo yao. Shalom. Kama ile sheria ya kuchinja haikukuwa inawasaidia. Hata Paulo akituandikia alisema damu ya mnyama inaweza ikasaidia kweli?
Haiwezi osha dhambi kabisa.
Haiwezi ikaosha ikang'ara. Shalom. Hata ukiona sheria nyingine sijui ati dhambi ilikuwa inaenda inajisanya
Ndio.
mahali mwaka mzima, afu wanakuja wanafanya sijui inaitwa orohio. Shalom. Kwa hivyo kuna sheria zingine ambazo Yeremia anasema nikawapatia sheria zingine zisizo nzuri kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu.
Mioyo yao
Kwa hivyo saizi kwamba tukitii Muumba wetu na kumkubali Yeshua, kwa sababu hiyo ndiyo key. Tukimkubali Yeshua akiingia ndani yetu, anaondoa ugumu wote ulioko ndani yetu na anatuwezesha kumtii Muumba wetu.
wote. Ndio. Baba yetu.
Shalom.
Shalom.
Kama jinsi tuliona Mambo ya manabii. Tumeona mambo ya manabii na tumeona mambo ya mitume.
Ndio. Na mitume
Shalom. Kidogo, na tumeona Yahshua na Paulo.
mwenyewe.
Tulisoma hiyo Waefeso. Hebu tusome Waefeso 2 mstari wa kwanza. Tuone kwanza watu wa mataifa zamani tulikuwa tukienenda vipi. Rĩrĩ cia thĩ ĩno ithiaga rĩera-inĩ, kwĩ mũnene wacio ũrĩa ũciathaga. 2 kuanzia 1. Nĩkĩo na nĩkĩo ĩ mũrero mume kuo ĩ. Ehe, tusome. Mũtikaninwo.
Nĩguo.
Ehe.
Ona inyuĩ rĩ 2:1.
Ehe. 2:1.
Ona inyuĩ rĩ Yahweh nĩatũmire mũgĩe na muoyo
Ehe. Yahweh alifanya muwe na uzima
rĩrĩa mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mahĩtia ona mehia
wakati tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi
marĩa mwarũmanagĩrĩra namo o mbere,
ambao tulikuwa nao zamani,
kũringana na ũrĩa gũtũire gwĩkagwo mahinda maya tũrĩ,
kama jinsi kunavyofanyika hata sasa hivi,
ona wa ũhoro wa mũnene ũrĩa wĩna hinya rĩera-inĩ ũtariĩ,
ambayo tulikuwa tunaenda katika shalom,
ndiyo o roho ũcio
tunaenda katika maroho za shalom.
za huko hewani.
Maroho za hewani ni kama gani?
Si ni mbaya hii waganga waganga na si ndio
Si ni mambo ya waganga. Kwa Wakikuyu tuko na mtu anaitwa Modomogo.
urogi na mugo
Shalom. Ukipata kashida unaenda
unatatuliwa.
unatatuliwa na Modomogo. Na ilikuwa ina work. Shalom.
Kweli inawaka.
Na hata saizi ina work. Lakini kwa kumwamini Baba wetu Yahweh, ni lazima kwamba ujue kwamba msaada wako unatoka wapi.
Yes.
Shalom.
Ati ona ũrĩa ũhoro wa mũnene ũrĩa wĩna hinya rĩera-inĩ ũtariĩ, o roho ũcio ũtabanagia maũndũ ma kĩrĩu thĩinĩ wa andũ a rũciaro rũrĩa rũremu.
Yeah. Ati kwamba huo shalom, yule roho anafanya kazi kwa uzao ambao roremu, uzao wa uasi. Shalom. Kama unaona fulani amenikosea, huyu nataka aone mabaya. Shalom. Unaenda kwa modomogo ama mganga kutoka Kitui, ama Wakikuyu tunasemanga modomogo kuma nako.
Kuma modo kuma Ramu.
Shalom. Kwa hivyo tunaona hiyo ni roshiaroro, yani ni uzao wa watu waasi, kwa sababu sheria inasema tupende jirani na tupende
Yes. Jirani yako wote
watu wote. Na hata huyo mganga atafanya nini?
atakufa.
Atakufa. Shalom. Na unapata mtu sometimes ni funny, tunaenda kwa mganga.
Shalom.
Na ndio tunasema mganga, mimi nataka kukua tajiri. Shalom. Sasa hiyo mganga mwenyewe anaishi kwa kanyumba kama sagari. Shalom. Mimi ningekuwa mganga, ningekuwa na viboko. Watu kama hao makale ifoko.
Si angeenda benki anachukua pesa huko.
Shalom. Isipokuwa shalom.
Hawezi chukua pesa jumana pesa ni za setani.
Shalom. Kwa hivyo tunaona kwamba zamani tulikuwa watu wa aina hiyo. Shalom. Lakini sasa hivi ndio Paulo ukiruka uende mstari wa 11 anatueleza sasa sisi hatukukuwa na hii, hatukukuwa na hii, hatukukuwa na hii, lakini tuliipata kupitia Mwokozi wetu Yahshua.
Shalom.
Hebu tuende mstari wa 19. Hiyo tu 2:19 ituelezee andiko ambayo tunafunga nayo, ambayo itatueleza msingi, ama tunaweza kosa kufunga nayo. Tutasoma ingine moja ya kufunga nayo.
Yo
Efeso 2 mũhari wa 20.
19 kana 20
Efeso 2:20.
20 nasema hivi,
Yes.
mũgagĩakwo gĩtina-inĩ kĩrĩa gĩa atũmwo na anabii,
Anzia 19.
ndiyo
Ndio 19 na 20.
nĩ ũndũ wa ũguo
Ehe, nĩ ũndũ wa ũguo, nĩ ũndũ wa kũgĩa na watho, nĩ ũndũ wa Na Yahshua nĩ ũndũ wa kũgĩa na wathĩki.
rĩu Ndio.
Ehe.
Rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi,
Sasa sisi sio wageni na wapitaji,
no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre.
lakini tuna, shalom, tunakuwa wenye mji, tunakuwa wenye mji
Ene itũũra, ndio, hamwe na andũ arĩa aamũre,
pamoja na wale walioteuliwa.
na mũgatuĩka a nyũmba ya Yahweh.
Shalom, na tunakuwa wa nyumba ya Yahweh. Shalom, haleluya. Kwa hivyo sisi tunakuwa pamoja na wale, kumaanisha wale bado wako.
Amen. Ndio.
Shalom. Ni wachache tu wametiwa ugumu.
Tumemiri.
Wayahudi wachache tu wametiwa ugumu ili utimilifu wa mataifa fanye nini?
Ndio. Upate.
Upate kuwasili.
Ndio.
Na utakapowasili, Wayahudi wote watafanya nini? Wataokolewa, kulingana na jinsi Muumba wetu anavyosema katika kitabu hicho cha Warumi 11.
Wataokolewa. Cha Warumi 11.
Shalom. Hebu tuende mstari wa 20. Inatueleza vipi?
20
Inasema vipi?
yasema hivi:
Yes.
mũgagĩakwo gĩtina-inĩ kĩrĩa gĩa atũmwo na anabii,
Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
nake Yahweh we mwene agakorwo atuĩkĩte ihiga rĩrĩa inene rĩa koine.
na Yahweh mwenyewe anakuwa jiwe lile kuu. Yahshua mwenyewe anakuwa jiwe kuu la pembeni, kwa sababu Yahweh ndiwe jiwe. Yahshua anakuwa lile jiwe kuu la pembeni. Shalom. Kwa hivyo tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Wa mitume manabii.
Shalom.
Shalom.
Hapo imeandika, imeanza na gani?
Imeanza na wacha niangalie.
Twaketio thĩinĩ wa mũthingi ũrĩkũ?
Hamwe na andũ arĩa mitume na manabii.
Mitume na sasa ukienda upate mwingine ameshikilia Paulo kabisa, si hata kumshikilia, kwa sababu Paulo mwenyewe alikuwa anatii hiyo sheria.
Sheria.
Unapata mtu anakwambia ni mitume peke yake, manabii kazi yao ilikuwa kuradha. Shalom. Yaani manabii kazi yao ilikuwa tu kutabiri, lakini sasa sisi tunafuata tu mitume. Shalom. Lakini ni jambo la kusikitisha sana. Shalom. Kwa sababu hata tukiona mtu anaitwa Paulo kwa ni Wagalatia ama Wathesalonike, sijui ni ngapi hapo, alisema kwamba zingatia unabii. Shalom. Na kwamba tusitupilie mbali mambo ya manabii. Shalom.
Shalom.
Na ukiona Yakobo 5 mstari wa 10 anatueleza tuige mfano ya watu wale manabii wale waliokuwa wakinena kwa jina la Yahweh. Kwa hivyo manabii waliokuwa wakinena kwa jina la Yahweh ni kama jinsi Yeremia ambaye tumemuona na tulijifunza kuhusiana na jinsi alivyokuwa akipitia kwa sababu ya jina la Muumba wetu Yahweh.
La baba yetu kweli.
Shalom. Na tunaambiwa tuige mfano wake. Yeremia mwenyewe alisema vipi? Tulisoma hapa 12 mstari wa 16. Mkiwa watu wa mataifa tutajifunza
Kwangu kwa bidii baba yetu.
kwa bidii njia za watu wangu, ndiposa wataokolewa.
Ndio.
Shalom. Kwa hivyo kii ni kwamba manabii kuna kitu ambayo walisema.
Sema
Mfano Isaya. Shalom.
shalom.
Isaya ale. Isaya nekodo, kuna kitu nabii Isaya alisema. Isaya 66 16 na 17. Hata ingawa alikuwa anarudia maneno ambayo, shalom, ambayo yalikuwepo katika Torati.
Shalom.
Akasema hivi, watu hawa wajitakasao katika bustani
16:17.
Ndio wakikula nyama za nguruwe.
Au hiyo ni 65 verse sijui ngapi hapo. Lakini sasa hii ni inaongelea kuhusu hukumu. Tusomee hii 60, hata unaweza soma zote. 65 ngapi? Watu wao wajitakasao katika mabustani.
Ngoja
Soma hiyo 66 tu tuende kwa sababu ya muda.
nianzie nga
16
16 16 66 66 16 eh?
16 17 ndio
Nĩgũkorwo
kwa kuwa Yahweh ni hapo
Yahweh akerũĩrĩra harĩ andũ othe a gũkũ thĩ na mwaki,
Yahweh atapigana na watu katika moto
ona rũhiũ rwake rwa njora.
na hata katika upanga.
Nao andũ arĩa makoragithio nĩ Yahweh nĩmagakorwo marĩ aingĩ.
Watu ambao watauawa na Yahweh watakuwa wengi.
Na rĩrĩ, andũ arĩa meyamũraga magetheria nĩguo marũmanĩrĩre mũtongoro makinye igongona-inĩ,
Watu wao wajitakasao, na hata wengine wanajitetea na Yahshua, wanasema alisema kila kitu ni nzuri, pita na kila kitu, pita hata na nguruwe.
ndiyo rĩrĩa rĩkũrutĩrwo mũgũnda-inĩ, o acio marĩaga nyama cia ngũrwe
Ate marĩaga nyama cia nguruwe
ona indo ingĩ irĩ mũgiro,
ona indo inge ile mugiro haijataja ona mbea.
ona mbĩa. Ha ũhoro wao rĩ,
Hao wao rĩ, Yahweh anasema vipi?
Yahweh ekuuga ũũ, magathira o gũthira othe.
Wataisha na kuisha wote. Shalom. Hebu enda 24:5 hiyo Isaya tu bado. Kitu ambacho ndio 24:5, kitu ambacho kinafanya dunia inaangamia ni nini? Ni nini? Ni kwa sababu ya kukataa sheria ya Muumba wetu.
Ndiyo sheria ya Muumba wetu.
Hebu Isaya atoe ushahidi mwingine.
24:5.
Ndio
Ona thĩ nayo nĩ ta ĩgwatĩtwo thahu nĩ andũ arĩa mamĩtũũraga,
ati kwamba dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa
nĩgũkorwo nĩmagararĩte mawatho
kwa sababu wameibadili sheria
na makagarũra mĩtugo ĩrĩa ĩtuĩtwo ya kũrũmagĩrĩrwo,
na wakabadili maneno ambayo iliandikwa ili iweze kufuatwa.
na magathũkia kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene na tene
Shalom. Kĩrĩkanĩro kĩa tene na tene na tene.
tene na
Mahali popote ambapo maandiko imesema hii ni amri ya milele.
milele na milele,
Shalom. Katika vizazi vyenu.
vyenu vyote
Na Paulo akakuja akatufundisha akasema kwamba hapana Myahudi wala Myunani, bali sisi ni wamoja
wala myana masi yasho
katika Masihi. Kwa hivyo ile ambayo iliandikwa ya tene na tene, hiyo tukiguza
tutakosea kweli.
kuna vita, na hiyo vita ni Yahweh mwenyewe anafanya nini? Anapigana nayo. Shalom. Kuna wakati madaktari walikuwa wanatumwa na government about kuencourage watu wakuwe wakifanya nini? Wakuwe wakitahiriwa wanaume, kwa sababu ina prevent magonjwa kadha wa kadha.
Wakadha kweli
Kumaanisha kuna magonjwa ambayo baba wetu Yahweh analeta kwa wale ambao wamekatana na amri zake, na hiyo sheria ambayo tunaona imeandikwa ya tene na tene.
na amri zake na amri zake tene na tene.
Hata ingawa shalom, hata ingawa hatuwezi kuwa kama Mafarisayo, tuliambiwa tusikilize ambayo Mafarisayo wanasema, lakini tusikue kama.
Naam, Mafarisayo, lakini tusi matendo yao nao
Sasa sisi tunaweza enda kwa Wajaluo, tuende tukasimamishe ibada ya watu, tuseme nyinyi watu muende lazima mkafanye nini?
lazima huo ni uchokozi, uchokozi mbaya,
Mkatwe. Shalom. Hiyo si ni uchokozi? Shalom. Ile kitu ambacho kinastahili ni kuwafunza katika upole.
upole,
Wao wenyewe wakikuja na kujiangalilia katika maandiko watatii.
watakubali.
Shalom.
Naam.
Hivyo katika neno hilo tulikuwa tunamalizia. Nilikuwa nimesema verse moja tu. Okay, hebu tulikuwa tumesoma Waefeso 2, tukasoma 20, tukaona tumejengwa katika msingi wa mitume Na manabii. Sasa wacha nikupee verse ya mwisho kabisa tumalizie. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 12. 11, anzia 11.
Wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 3:11 na 12. Je, tunaweza kujiwekea msingi mwingine? Tuseme sasa hiyo ni ya Wayahudi. Sisi wacha tuunde yetu.
ni
Sisi watu wa mataifa hatutaki mambo na shiadhe, hatutaki mambo na nini? Yes. 3 anzia 11.
11. Aha, naanzia 11.
Wakorintho wa kwanza.
Tondu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka gĩtina kĩngĩ tiga o kĩu kĩrĩkĩtie gwakwo,
Hakuna mtu awezaye kutengeneza msingi mwingine isipokuwa huo uliokwisha kujengwa, na ndiye Yahshua Masihi.
na nĩkĩo Yahshua Hamasia. Na rĩrĩ, mũndũ angĩaka igũrũ rĩa gĩtina kĩu na thahabu,
Shalom. Ati mtu akiweza kujenga na dhahabu ama fedha
ndiyo, kana betha, kana mahiga marĩ goro,
ama na mawe ya thamani ama hata miti hata nyasi.
ona kana mĩtĩ, kana nyeki, kana itira cia rũa-rĩ, gũtirĩ hĩndĩ wĩra wa mũndũ o mũndũ ũtakoneka ũrĩa ũtariĩ.
Yes. Hakuna kazi ya mtu ambayo haitaonekana.
Nĩ ũndũ mũthenya ũrĩa nĩguo ũgatũma umbũke.
Siku hiyo mambo yote yataleta. Endelea.
Okay, na rĩrĩ. Oh.
Yes.
Okay, wacha nirudie 13.
Tulikuwa tu tusome 11.
Oh, 11 eh?
Shalom. Hakuna msingi mwingine ambao, shalom.
Oh. Hakuna msingi.
Hakuna msingi mtu, hakuna mtu anaweza kufanya nini? Hebu turudie hiyo 11 tutamatisha.
11.
Yes.
Tondu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka gĩtina kĩngĩ tiga o kĩu kĩrĩkĩtie gwakwo, na nĩkĩo Hamasia Yahshua.
Hakuna kitu mtu anaweza kufanya nini? Kujenga msingi mwingine isipokuwa ile ambaye ni Yahshua Masihi. Shalom. Kwa hivyo mtu akikuja akwambie hapana, hatusikilizi Yahshua. Shalom. Hatusikilizi Yahshua, ile maneno alisema akiwa hai yote ilikuwa ya bure. Ilikuwa ya agano la kale. Sasa tunasikiliza Paulo. Shalom. Tigwa maugaga.
Ukienda sokoni ukule chochote kinauzwa.
Ati ukienda sokoni pita na kila kitu. Shalom.
Bora utoe shukrani.
Paulo hapo alikuwa anataka kuzungumzia ile andiko ambayo iko katika kitabu cha Marko 7 kuanzia 1, ambapo Mafarisayo walikuwa wakisema ukienda sokoni lazima urudi utawadhe, ung'are, kwa sababu pengine hiyo kitu imeguzwa na mtu wa mataifa, na ule mtu wa mataifa ako na dhahu, ako na unajisi.
Umetakaswa. Ana unyajishi.
Shalom. Lakini sasa huo unajisi Yahshua akaondoa. Shalom. Akaondoa huo unajisi. Kwa hivyo mtu wa mataifa unaweza ukaenda ukanunua kitu, si ati uende ununue nguruwe na ukule. Wewe utaenda kununua ile kitu unatumianga na unajua ni
Lakini wasioamini wanatafsiri kivingine.
imehalalishwa. Yes. Wasioamini wanasema pita na yote.
Kila kitu
Na ndiposa dunia inafanya nini?
napotea.
Inaangamia, kama jinsi tumeona Isaya anasema, kwa sababu wamevunja agano la milele. Shalom. Kwa hivyo sasa hapo Paulo akisema kula kila kitu, kuna uwezekano Paulo alielezea vizuri. Ndio.
Ndio aliambia watu ambao wanaelewa. Wanaelewa ni nini hii? Ni nini hicho? Shalom. Kwa hivyo hapa nitatamatishia hapo kwa sababu ya muda. Pengine hiyo inaweza kuwa lesson ya siku hiyo ingine, ili tusiguzie tu alafu ni vizuri tuelewe zaidi. Kwa hivyo nitatamatishia hapo. Yahweh azidi kuwabariki.
Njũthagĩrĩria Zayuni
Ngerirĩria kũinũka nyume nyũmba ĩno ihinda umbo riri wa roho mwĩrĩ na maũndũ maguo ciendaga ndĩũmũre amũre makĩhumba thũmbĩ na niĩ ngahumbo njo nĩwaguũrĩirie ndungata bũrũri ũrĩa ũtariĩ na ũthamaki wa Zayuni na arĩa magatonya kuo nĩkĩo ndahoya gũtoria nĩgetha ngakinya kuo na ngaheo rĩtwa rĩerũ rĩrĩa ngetwo Zayuni. Ũgemu wa ndeto cia thĩ wanahĩtithia andũ aingĩ na roho ũrĩa watũheire ũcio wenda kĩrigo nĩamenyaga ndeto cia thĩ ona ndeto cia igũrũ na ũrĩa atongoragio nĩwe akoragwo e mwathĩki. Rũgendo rwagĩte hinya Mesia ndũngĩrigo tondũ nguo ĩno ĩ ihinda nĩ ĩnditũhagĩra mwĩrĩ na maũndũ maguo ciendaga ndĩũmũre amũre makĩhumbwo thũmbĩ na niĩ ngahumbwo njono rũrĩmĩ nĩ ta gacinga Mesia ũnjohere tondũ rwaragia maũndũ marĩa moimĩte ngoro ciugo cia gũtũma ũgocwo ciumaga ngoro njega nacio cia gũtũma ũcambio ciumaga ngoro njũru. Mũthenya ũgakĩa ta ũmũthĩ riũa rĩhumbwo nduma mweri naguo ũgarũrũke ũhane ta thakame ndĩũragia ngakorwo hathĩ na igũrũ ikĩeherio nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga mĩhũmũ ĩngiuma mwĩrĩ-inĩ ndingĩcoka kuoneka tondũ ndĩkĩrĩ rũkũngũ nĩwe wakũmbanirie mwĩrĩ ũyũ ngĩtuĩka tĩri ndĩna kĩrĩgĩrĩro tondũ mĩhũmũ ĩno yakwa nĩgagũcokere cira ũgacirwo na kĩhoto gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ arĩa matũraga thĩ ĩno magocage Ithe witũ nawe kia maũndũ moru nĩ magaconorithio
Elija ndungata ya Yahweh onanirie ũhoti ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, ona ningĩ akiura nabii Beli moragwo tiganai na mĩhianano. Nginya rĩ mũgũtũũra mũthanganĩirie njĩra ya Ithe witũ?
Na Mesia na thayũ na twaroka gũtinda wega, rĩu nĩ ihinda rĩa gũtigana, amũre thiĩi na wega, tũtongoragie acio mĩthiĩre-inĩ kuma thabatũ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, o nginya tũkahurũka Zayuni.
Yothe. Sayuni.
Thabatũ ĩrĩa ya mĩaka ngiri rĩna rĩa Baba, rĩu nĩ ihinda rĩa gũtigana, mĩĩrĩ na ngoro irĩ hamwe, ya wendo no tũkonana, tũtongoragie acio mĩthiĩre-inĩ kuma thabatũ ĩmwe nginya
Ina wega. Ĩngĩ. Anginya tũkahurũka Sayuni, Sayuni. Mĩaka ngiri. Tigagai gwĩtangĩkĩra
ona ambai mũcarie ũthamaki wa Yahweh ona ũthingu wake wothe, macio mangĩ nĩamoĩ mothe. Tũtongoragie acio mĩthiĩre-inĩ kuma thabatũ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, o nginya tũkahurũka Zayuni.
Yothe. Sayuni.
Ya mĩaka ngiri
Tũtongoragie
na roho waku Mesia tũkĩruta wĩra wa Ithe witũ, tuonage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, tũtongoragie acio mĩthiĩre-inĩ kuma thabatũ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, o nginya tũkahurũka Zayuni.
Yothe. Sayuni.
Thabatũ ĩrĩa ya mĩaka ngiri tũikarage twĩiguĩte ngoro-inĩ mĩthiĩre-inĩ yothe tũrĩ thĩ ĩno, Caitani ndakae kuona kamweke
Amũra ngoro-inĩ citũ.
Tũtongoragie acio mĩthiĩre-inĩ kuma thabatũ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, o nginya tũkahurũka Zayuni.
Yothe. Sayuni.
Thabatũ ĩrĩa ya mĩaka ngiri
Hoyagai
mũtegũtigithĩria, kenagai hingo ciothe na mũcokagĩrie Ithe witũ ngatho Yeshua na mũhoyagĩre arĩa amũre. Tũtongoragie acio mĩthiĩre-inĩ kuma thabatũ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, o nginya tũkahurũka Zayuni, Zayuni. Thabatũ ĩrĩa ya mĩaka ngiri.
Ithe witũ wĩ igũrũ Yahweh wakwa, wĩ mũthingu mũtheru mwene muoyo, ndakũhoya ũtherie ngũkenagie na tũtũrie ngwatanĩro
Ngĩkũinĩra ngetĩkĩrĩka
harĩ we ngĩtungata, ngetĩkĩrĩka harĩ we ngĩkũhoya,
Ngetĩkĩrĩka harĩ we wandutire bũrũri wa kũraya, ndatũire nũmĩrĩire ndeto cia andũ, ona rĩu rũgendo no rũraya, marĩa itoĩ ũndutage ngĩkũinĩra, ngetĩkĩrĩka harĩ we ngĩtungata, ngetĩkĩrĩka harĩ we ngĩkũhoya, ngetĩkĩrĩka harĩ we.
Matata meruo
Maitĩkaga mategũtigithĩria ngoro yakwa, hĩndĩ ĩrĩa ngwarĩrĩrwo na ngacambio, hotithia gũkirĩrĩria ngĩkũinĩra, ngetĩkĩrĩka harĩ we ngĩtungata,
Ngetĩkĩrĩka harĩ we ngĩkũhoya, ngetĩkĩrĩka harĩ we. Gometa matukũ ma mwĩrĩ ũyũ mathira, mwĩrĩ ũgatuĩka rũkũngũ.
Rũkũngũ.
Hĩndĩ ya kũinĩra Yahweh wakwa, matiatũgũtuĩcagwo ngĩkũinĩra, ngetĩkĩrĩka harĩ we ngĩtungata, ngetĩkĩrĩka harĩ we ngĩkũhoya, ngetĩkĩrĩka harĩ we.
Wakwa Ngĩkũinĩra, ngĩkũtata, ngĩkũhoya.
Arĩa me ngwatanĩro nawe Yahweh, gĩkuũ kĩao kĩ bata mbere yaku.
Yaku.
Ona twakua tũkome mbĩrĩra-inĩ, mwĩra-inĩ tũtikahĩtwo.
Ngĩkũinĩra,
Ngetĩkĩrĩka harĩ we ngĩtungata, ngetĩkĩrĩka harĩ we ngĩkũhoya, ngetĩkĩrĩka harĩ we.
ngĩkũtata, ngĩkũhoya.
Maitho maku monaga kũndũ guothe, ona mehia mehitho-inĩ nĩũmoĩ. Arĩa ũkuona mahĩtia thĩinĩ wakwa, Yahweh wakwa ũndekere.
Ewe wakwa ngĩkũinĩra,
Ngetĩkĩrĩka harĩ we ngĩtungata, ngetĩkĩrĩka harĩ we ngĩkũhoya, ngetĩkĩrĩka harĩ we ngĩtuinĩra, ngetĩkĩrĩka harĩ we,
ngĩtungata, ngĩkũhoya, ngĩtungata,
ngetĩkĩrĩka harĩ we.